Kila mtu ni kiongozi. Haijalishi kama umepewa nafasi ya uongozi au haupo kwenye hiyo nafasi ya uongozi, lakini ndani yako wewe ni kiongozi. Nikisema kila mtu na kiongozi namaanisha nini? Mungu ameumba kila mtu na upekee wake. Kwa hiyo ule upekee ambao Mungu amekuumba nao inamaanisha wewe ukiweza kujua na ukiweza kuutumikia ule upekee, inamaanisha wewe ndiye ambaye utajua njia gani ambayo inabidi uiendee pale utakapohusiana na Mungu akakupa maelekezo, kwa sababu hatujui njia zetu, ila Mungu ndiye ambaye anajua njia zetu. Kwa hiyo sasa, kama wewe ukijua upekee ulionao, Mungu akakupa maono ndani yako, inamaanisha wewe ndiye ambaye utakuwa ni mbeba maono. Watu wengine wote itabidi wafuate yale maono, wafuate yale ambayo wewe inabidi waelekeze namna gani wanakwenda. Na kuwaelekeza huko sio by force. Njia, namna maisha yako utakavyokuwa unaishi, inamaanisha watu wengine wataona na watajifunza kutoka kwako na hutawaforce kukufuata, lakini wao wenyewe by their willing, kwa kutaka kwao kutoka ndani, ile kiu ya ndani yao ndiyo ambayo wewe utakavyokuwa unaenenda, kwa sababu umejiconnect na Mungu, wao watakuwa satisfied, wao watajifunza kutoka kwako na wao wataweza kuelewa namna gani maisha yao inabidi yaende, kwa maana Mungu yeye hutumia watu katika kuwanufaisha watu. Mungu hutumia watu ili watu waweze kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wote tuko duniani, tuko hapa duniani kwa ajili ya utukufu wa nani? Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Barikiwa sana and be blessed.